Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa mchezaji kutoka nje ya Misri, ukitoboa pale basi ni lazima uendelee kujisifu kwamba mimi ni bonge la mchezaji, mimi ni hatari kweli kweli. Kwa haya ambayo yanaendelea sasa tunaweza kusema kwa Waarabu huko sio sehemu rahisi rahisi, ni sehemu ngumu kweli kweli. Meneja mkongwe wa Misri Anwar Salama ambaye ana umri wa miaka 74 alishawahi cheza ndani ya Al Ahly mwaka 1987, alikuwa kocha pale, lakini alicheza Al Ahly mwaka 1967 mpaka mwaka 1981, huku mwaka 1987 akawa kocha pale mpaka mwaka 1992. Meneja huyu mkongwe amekosoa usajili wa klabu ya Al Ahly wa mchezaji Percy Tau kutoka Afrika ya Kusini pamoja na Luis Miquissone, huku pia akisisitiza kwamba wawili hao hainufaishi timu na anaamini kwamba Tau na Miquissone sio wachezaji wa kuchezea klabu ya Al Ahly, na anaamini kwamba kuna wachezaji wengi kutoka hapo hapo Misri wenye vipaji vikubwa kuliko wachezaji hao, yani Percy Tau pamoja na Luis Miquissone. Hiyo sio mara ya kwanza kwa upande wa Miquissone kutaja kwamba si mchezaji wa kucheza Al Ahly. Tunakumbuka pia baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo ya Al Ahly walihoji, lakini pia waandishi wa habari nao waliweza kuzungumza mambo mengi wa huko Misri kuhusiana na usajili wa Luis Miquissone kwa upande wa kocha Pitso Mosimane, lakini Mosimane anaonekana zaidi kumtetea Miquissone akizungumza kwamba ni mchezaji mzuri na yupo kwenye mipango yake. Lakini tayari mpaka sasa hapa ambapo wamefika Miquissone, kwa taarifa ambazo zilizopo ni kwamba huenda msimu ujao akarejea tena ndani ya kikosi cha Simba kuendelea kuitumikia klabu yake hiyo ya zamani. Tunafahamu pia Miquissone alipita ndani ya Mamelodi Sundowns, mambo huko pia yalikuwa magumu, lakini alipotua ndani ya UD Songo mambo yalikuwa mazuri, alipotua Simba mambo yalikuwa mazuri, lakini tangu asajiliwe ndani ya Al Ahly mambo yamekuwa ni magumu, huku pia akiwa anazungumzwa sana kuhusiana na kiwango chake. Hayo ndiyo ambayo yanaendelea huko nchini Misri kuhusiana na Luis Miquissone. Je, kwa upande wako unadhani Miquissone amefeli huko Misri au ni kutokana na wengi wanamzungumzia vibaya huko Misri ndio maana anaonekana kama hivi kaferi? Na je, akirejea ndani ya Simba atakuwa hatari zaidi au mambo yanaweza kuwa kupungua? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.